Wanasema raha ya ngoma ingia ucheze, na mimi nimeshaingia tayari kilingeni kwa ajili ya kucheza, na niliwaambia wakati nafungua kipindi, ukisikia The Giant na maanisha kweli kweli. Na nilivyofika hapa mezani, mimi ni mpenzi sana wa seafood. Naelewa kwamba huko Kigamboni tumezungukwa na bahari, au sio bwana? Bwana, unaitwa nani bwana?
Naitwa Chef Richard.
Chef Richard ama Rich? Kwa mtu akija hapa kuuliza Rich, tumekupata.
Ama Rich.
Wewe ndio chef mkuu hapa?
Amenipata.
Bwana ndio. Basi mimi nashukuru kwa sababu nimepata makaribisho rasmi alafu kutoka kwa Mage, meneja Lucas aliniambia nikija hapa nitakuta vitu vya ukweli ukweli.
Sawa sawa.
Bwana, hapa kwanza tunatengeneza nini leo?
Hapa tunatengeneza makange ya samaki.
Huyu ni samaki aina gani?
Samaki aina ya sato.
Ah, maji baridi, Ziwa Victoria eh?
Ni makange ambayo huwezi kuipata Kigamboni kote, unaipata hapa The Giant peke yake.
Ah, sasa huyu samaki sato. Mfano nikitaka makange ya samaki wa baharini hapa.
Yapo, yanapatikana.
Yapo, yanawezekana. Nikitaka makange labda ya pweza, ngisi.
Yote yanapatikana.
Kwa vitu vyote vya baharini vipo hapa.
Tuna pweza, tuna ngisi, tuna nani, tasi. Tasi wote wanapatikana.
Bwana, ndio hivyo jamani, kwa nyinyi ambao mnakuja weekend ama siku za kawaida, mimi sina la kusema. Ukifika hapa utashuhudia, na niliwaambia kabisa namba za simu zitakuwa zinapita chini ya runinga yako, wapigie simu wenyewe, waulize chochote. Tunasema samaki, makange ya samaki. Viungo vyake vinatumika viungo gani?
Hapa kuna hoho, kuna karoti, kuna kitunguu maji. Hapa nina vitunguu saumu, nina tangawizi na mafuta pale. Hapa nina chumvi.
Bwana, wanasema samaki ana mengi ya kuongea, tatizo maji mdomoni. Mimi na mengi kweli kweli nikikaa na rafiki yangu hapa Richi, lakini namwachia sasa tuende jikoni. Hakikisha kila anachokisema anachokifanya, kama una kitabu chako andika. Anaweka hiki sasa hivi, anaweka hiki ili usije ukakosea. Lakini mwisho wa siku hebu wapigie simu wenyewe waulize, ama uje na familia yako uje ukamwagilie, wanasema kumwagilia moyo.
Kumwagilia moyo, sawa kabisa.
Unajua kumwagilia moyo si lazima vinywaji tu, hata kwenye vyakula kama hivi, au sio?
Hata chakula, vyakula ambavyo havipo majumbani unajua kuvipata hapa.
The Giant. Mimi natoka nakaa pembeni naangalia kama wewe. Naitwa Sande Mwana wa Temba, mzee wa Manjumati, baki na chef mkuu hapa Rich ama Richard.
Chef Richard. Nawasha jiko langu kwa ajili ya kumkaanga samaki. Hatua ya pili namfanya marination samaki ili awe na ladha ya kutosha. Marination ya viungo ambavyo natumia humu ni tangawizi kidogo, vitunguu saumu na ndimu. Na ndio marination yangu nimefanyia hapa. Baada ya dakika kadhaa, namwacha kama dakika 5 ili viungo viweze kuingia vizuri ndani ya samaki. Hapo tunasubiri aendelee kuwa na marinate vizuri. Wakati huo nasubiri mafuta apate moto kwa ajili ya kumkaanga samaki. Mafuta yameshachemka, nachukua samaki wangu na mkaanga. Hapo samaki yuko endelea kuiva vizuri. Hapo atakuwa anakaa kama kwa dakika 10. Yaani ili aive vizuri atakuwa na kama brown fulani. Wanamgeuza kwa ajili ya kuiva vizuri. Wakati tunasubiri samaki aive, chakula chetu cha leo tunaweka viungo kama tunavyovitumia hapa ni karoti, hoho, vitunguu maji na pilipili na ndimu, ili chakula chetu kiwe kitamu zaidi. Wakati tunaendelea kusubiri hapo, basi dakika kadhaa tunaenda kumfanya yule samaki aive vizuri na kuwa makange yakuwa makange ambayo hawezi kupatikana Kigamboni zima, bali atapatikana hapa Kigamboni The Giant. Hapa sasa nafikiri tayari naweza kumtoa samaki wangu. Kama hivi, nasubiri achuje mafuta, kumweka kwenye chombo tayari sasa kwa tayari kwa kumpika makange. Sasa ndo tunaanza hatua ya kwanza ya kupika makange ya samaki. Mafuta yangu kidogo kidogo sana, maana watu wengine hawapendi mafuta mengi. Badala ya hapo, naweka kitunguu saumu kwenye mafuta yangu.
Naweka tangawizi kidogo, subiri kaonge kidogo kwa ajili ya kukata harufu yake. Hatua inayofuata naweka viungo. Naweka kitunguu maji, naweka karoti kidogo, naweka hoho. Badala hapo navichanganya pilipili. Subiri kidogo viive kidogo. Naendelea kuvikaanga. Hapa naweka pilipili kidogo. Yale. Nitakuwa naweka na sosi yangu ambayo nimeiandaa kwa ajili ya makange. Mwaga hapa kidogo tu, nyanya sio zisiwe nyingi. Naweka pembeni. Nimeweka maji kidogo. Baada ya hapo sasa namchukua samaki wangu namtumbukiza. Kisha anachanganyikana vizuri na viungo. Hapa naweka chumvi kidogo. Badala ya hapo tumia ndimu limao ya kawaida, tubaki kutumia ile spice sana. Naweka tu, changanya. Changanya kama hivi. Hapa nasubiri kidogo ichemke, kauke. Makange yetu hapa napenda iwe kavu, isiwe na mchuzi mchuzi. Nasubiri kidogo ichemke ikae sawa. Nasubiri kidogo ikauke. Nafikiri kwa hapa ni tayari. Makange yetu ya sato kutoka The Giant yako tayari. Makange haya ya sato unaweza ukala kwa ugali, ndizi ama chips.
Chapendeza chavutia, mtazamaji wa ITV, kama ilivyo ada, nikiamini kabisa umefuatilia kinaga ubaga hatua ya kwanza mpaka ya mwisho kutoka kwa chef wetu hapa Richard kutoka The Giant. Niliwaambia The Giant inamaanisha ukubwa wa kitu, ukubwa wa jambo, ukubwa wa eneo na kitu ambacho kimetengenezwa hapa. Naamini kila mtu hapo ulipowezekana yale mate ya matamanio yanaanza kukutoka. Wewe funga safari tu, njoo Kigamboni huko Big Stone hapa, ukifika upande wako wa kushoto kama unatokea feri utaona tu The Giant. Na mimi nimekuja kwa ajili ya vitu kama hivi. Unajua mimi napenda sana vitu vya baharini. Hebu unasema kinaliwa na ndizi eh?
Naliona ndizi.
Panga mwanangu hapa, ndio shughuli tena hiyo.
Ndizi hapa.
Ala. Ndizi mbili hizi mwanangu.
Ndizi mbili hizo.
Ah.
Sasa mtu sana shiba kabisa hii.
Hapo lazima ushibe kabisa.
Kwa hapa unaweza maana hapa huwezi kuweka kachumbari, sio kwa sababu vitu vyote viko humo.
Vitu vyake viko hapo, kila kitu kipo hapo.
Au sio mwanangu? Neno la mwisho kwa watazamaji wetu ambao wanapenda kupata vitu vizuri, kumwagilia moyo. Mimi nimesema kumwagilia moyo si kwa vinywaji tu, hata misosi safi kama hii, hata misosi yenye afya, au sio bwana? Waambie watazamaji wetu.
Watazamaji wa Kigamboni, karibuni sana The Giant, mpate vyakula vizuri, vitamu na vilivyo bora ambavyo haviwezi kupatikana Kigamboni mahali Kigamboni yote, bali ni Giant pekee ndio inapatikana vyakula kama hivi hapa.
Bwana, mimi sina la kusema, jamaa ameshamaliza.
Karibuni sana.
Kwa heshima na kwa niaba ya meneja wa hapa Lucas, sisi tuna saluti, na mimi sehemu yote nzuri mara nyingi huwa naweka kambi. Kwa hiyo hapa sitaondoka na rekodi vipindi vingi kweli kweli. Lengo, nia, madhumuni ni wewe uweze kujifunza, lakini uje pia na familia yako kwa ajili ya kuja kufurahi. Kwa kweli chakula mimi napenda sana vyakula vya baharini. Mwanangu hiki mtabaki mnakula kwa macho. Hiki ni cha kwangu. Asanteni.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.